Kuja afya ya kinywa na meno, matumizi ya fluoride yanahusika hapo. Utajiuliza ni nini hiki, wameanza kuongea mambo ya kemia sijui ni hivyo hivyo, utapambana. Kikubwa ipo kwenye maisha yetu. Na katika kalenda yetu ya siku hii ya leo tunaangalia mwezi huu, mwezi wa kwanza tunapokaribia kuuaga hivi, imewekwa kimataifa kabisa kwa ajili ya kuangalia usalama, uimara wa meno na usalama wake inapohusika matumizi ya fluoride. Anatujuza hapa kwanza mtozi wetu Elesia Haule ambaye huyu ni profesa mshiriki katika upande wa kufunua makarabrasha yote huko. Siku mkikutana naye maktaba, wale wanaoenda maktaba ya taifa, ukikutana na Elesia usishangae.
Yeah, kabisa.
Ndo kazi yake.
Unamuuliza you look familiar, nimewahi kuona wapi?
Ni yeye.
Umewahi kuona kwenye kalenda.
Wacha tujuze hapa, tutakuja kuzungumza na wataalamu. Karibu sana Elesia.
Afya ya kinywa ni muhimu kwa kila binadamu, na tunapozungumzia afya ya kinywa tunajumuisha na uimara wa meno na usalama wake. Ili meno yawe salama, yanahitaji kutunzwa na kulindwa dhidi ya bakteria hatarishi wanaosababisha ubovu wa meno. Na hii ni moja ya sababu ya kuadhimisha siku hii ya leo Januari 25. Kwani kila mwaka ifikapo Januari 25, taifa la Marekani huadhimisha siku ya Fluoride. Lakini kwa kuwa jambo hili linagusa ulimwengu mzima, basi nasi hatuna budi kuliongelea. Fluoride ni madini yanayohifadhiwa kwa wingi kwenye meno na mifupa. Madini haya hutumiwa na wataalamu wa meno kuimarisha ukuta wa meno uitwao enamel ili usishambuliwe na vimelea vya meno. Fluoride huweza kupatikana kwenye vyanzo asilia kama maji, udongo, mimea, miamba na hewa. Siku ya Fluoride inaadhimishwa, lengo likiwa ni kuelezea jamii matokeo yatokanayo na matumizi ya fluoride. Historia ya siku hii ilianza mwaka 1901 ambapo Frederick Mackay, mwanafunzi mchanga wa meno, alienda mji wa Colorado Springs kuanzisha tiba ya meno. Alipofika huko, alishangaa kuona kwamba watu wengi wa eneo hilo walikuwa na meno ya kahawia yaliyoharibika. Mackay hakuelewa hili. Alipitia fasihi na vitabu vyake vyote vya meno, lakini hakuweza kupata sababu ya hali hii. Wenyeji wengi waliamini kuwa rangi ya hudhurungi ya meno yao iliyojulikana kama Colorado Brown Stain ilisababishwa na ulaji mwingi wa nyama na maziwa. Lakini Mackay alijua sababu ilikuwa kitu kingine. Mackay alidhamiria kutafuta chanzo cha tatizo hilo na hivyo akaanza kufanya utafiti wake. Dr. Green Valdemina Black aliungana na Mackay huko Colorado ili kujua sababu ya Colorado Brown Stain. Yeye na Mackay walifanya uvumbuzi kadhaa. Mojawapo ya ugunduzi ni kwamba meno ya watu walioathirika na Colorado Brown Stain yalikuwa sugu kwa kuoza, kwani walibaini kuwa maji yaliyokuwa yakitumiwa na watu wa Colorado yana kiwango kikubwa cha fluoride ndani yake. Na hivyo Mackay aliweza kupata jibu lake kuwa hiyo ndiyo sababu kuu ya Colorado Brown Stain. Na baadaye katika tafiti ilionyesha kwamba fluoride ikiwa kiwango cha wastani ni salama na nzuri kwa kupambana na kuoza kwa meno, na ikizidi ndio inaleta madhara kwenye meno, kwani fluoride inasaidia kuweza kuimarisha ukuta wa meno wa enamel kama ni dhaifu, hupunguza kiasi cha upungufu wa madini kwenye enamel na kuzuia ukuaji wa bakteria kwenye meno. Tukumbuke kuwa siku hii ya fluoride ni muhimu ili kuongeza ufahamu wa jinsi ya kutumia fluoride na ufanisi bila kuwa na madhara yoyote kwa afya. Hii ni kalenda ya leo, nami Elesia Haule.
Shukrani sana Elesia Haule kwa kutufafanulia hayo muhimu kabisa juu ya kuangalia matumizi ya fluoride. Lakini kama na ulikuwa unajiuliza kama mimi bado hujaelewa elewa hiyo fluoride sasa tunaitumia, hatuitumii, tunahitaji, hatuhitaji, basi tayari wataalamu wetu tunao hapa studio ambao tutazungumza nao hili kwa siku hii ya leo. Tunaye Dr. Christom Makumba ambaye ni daktari wa afya ya kinywa na meno kutoka Smiles Dental Clinic. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Tumefurahi kuwa naye siku ya leo. Mbona hausmile sasa?
Nashukuru.
Yaani nyewe mnatakiwa leo, yani tukiwa tunahoji muda wote muwe hivi tu.
Niko smile.
Mtazamaji, yani muda wote hivi tu.
Smiles Dental Clinic.
Sawa sawa. Lakini tunaye Kelly Mdemu, huyu anatoka Tanzania Dental Expo. Hawa wanaratibu maonyesho ya afya ya kinywa na meno. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Umeona yeye ana smile sababu tayari ana senyenge.
Ah, smile.
Dokta, hizi si ni senyenge? Ni senyenge.
Hapana, hapana. Hapana, wengi wanasema ni senyenge, lakini hivyo ni vyuma kwa ajili ya kurekebisha mpangilio wa meno.
Basi tena ni senyenge.
Alafu nilikuwa nasema hivi huwa ni kwa ajili ya watu wa mjini na kishua. Mbona huko kijijini sijawahi kumuona mtu ana hivyo kwenye meno?
Hapana, lakini sasa hivi hadi ukienda mkoani, ilikuwa juzi Morogoro kijijini kwetu nimekuta watu wawili watatu.
Morogoro mjini. Yaani wewe unakuta alitoka Dar ana shughuli zake pale Morogoro. Kule kijijini kwetu, kwanza watu watakuwa wanakushangaa. Watakuwa wanataka wakuongeleshe.
Zamani ilikuwa hivi.
Zamani ilikuwa hivyo, labda watu walikuwa wanaona ni staili ya watoto wa kishua na mambo kama hayo, lakini sasa hivi maendeleo ya sayansi na teknolojia, mambo ya habari kama hivyo, watu wanatambua na kila mtu anafuata matibabu.
Haya, hapo baadaye utakuja kutuambia. Lakini kwanza tufahamu uimara wa meno unatofautiana kati ya mtu na mtu.
Uimara wa meno yani kweli unatofautiana kati ya mtu na mtu, ni kweli, ni sahihi.
Maana kuna watu
Lakini kwa ujumla wake, sawa, meno ni ile ganda la nje ambayo tunaita enamel, ni ganda gumu zaidi katika mwili wa binadamu kuliko hata mifupa yote, kwa sababu una kiwango kikubwa sana cha madini. Pale tu anapozaliwa mtoto anapokuwa hana tatizo lolote, linakuwa ganda ni gumu zaidi na imara zaidi. Lakini shughuli zetu za kila siku, nazungumzia ulaji wa vyakula tunavyokula, tunahitajika kulisupport, yani kuhakikisha kwamba linakuwa imara zaidi. Kwa ni jukumu letu sisi sasa, baada ya kuzaliwa, baada ya kuwa na hayo meno, kuhakikisha ule uimara unaendelea kuimarika siku hadi siku. Na kama leo ndo tunakuja kuzungumzia madini ya fluoride, huyo tunasema ni teeth friend, best friend, yani rafiki wa karibu zaidi wa meno yako, kwa sababu hayo madini yanahusika katika kuimarisha lile ganda la nje la meno yako ambao tunaliita enamel, kama kwenye video ya utambulisho ilivyoonyesha. Kwa hiyo hayo madini yanapatikana katika mazingira yetu ya kawaida. Kazi yake ni kuimarisha meno yako, lakini vile vile kwa yale ambayo yameanza kutoboka katika ile hatua za awali, hayo madini yanasaidia katika kuzuia isiendelee zaidi kutoboka. Sasa swali huwa linakuja, unayapata wapi hayo madini ya fluoride? Kuna vyanzo vikuu vitatu hadi vinne. Kwanza ni kwenye chumvi, hakikisha chumvi unayonunua iwe na hayo madini ya fluoride. La pili, dawa ya meno ambayo unatumia. Kwa hiyo sasa hapa inakuja changamoto. Inatakiwa jamii yetu sasa hivi ikienda kununua hiyo dawa ya meno ihakikishe ina madini ya fluoride. Sawa? Tuachane na zile ambazo tunanunua mtaani. Hiyo ni dawa kama dawa zingine. Kwa hiyo nategemea kutoka leo watu wapata hizo dawa, uende ukainunue pharmacy au duka la madawa. Ukienda pale utazikuta bidhaa mbalimbali za meno. Kwa hiyo fluoride unaipata kwenye dawa ya meno au na ile dawa ya kusukutua wanaita mouthwash. Lakini vile vile unaipata kwenye maji, yale maji ambayo ya bomba ambayo yametibiwa, kuna kiwango kidogo cha madini ya fluoride ambayo kinapatikana katika yale maji ya kunywa. Hata ya maji ya chupa ukinunua, ukisoma zile content zilizopo utakuta fluoride imo mle ndani. Lakini vile vile madini ya fluoride unaweza kupata kwa daktari, tunaita professional. Daktari akija baada ya kufanya uchunguzi, akiona una uhitaji wa kuwekewa hayo madini, yeye atakuwekea pale.
Kwa hiyo sasa hapo Dr. Fluoride ni nini? So kuna mtu aliyeko Liambalia Mfipa huko anajiuliza sasa hapo fluoride ni nini?
Okay, swali zuri. Fluoride ni madini ambayo yanapatikana katika mazingira yetu ya kila siku, tunasema ni natural mineral, sawa? Ambayo hayo yana jukumu la kuhakikisha kwamba meno yako yanakuwa imara. Kwa hiyo basically fluoride ni madini ambayo yanahitajika kwa ajili ya kuimarisha meno yako, kuyalinda dhidi ya kutoboka. Yeah, kama nilivyoelezea toka kwenye vyanzo vyake.
Okay, sawa sawa. Tuje kwa upande wako Kelly, tueleze juu ya kwa nini mmeamua kuona kuna haja sasa. Tunafahamu kunakuwa na expo za biashara, watu tunaenda kubadilishana pale mawazo sisi business nini, madini pia expo zimekuwepo, lakini hadi expo ya meno.
Ndiyo. Ndio, so watu wengi huwa kikija kwenye issue ya afya ya kinywa na meno huwa inachukua siti ya nyuma. Watu wengi hatuioni kama ni kitu cha kipaumbele kwa kuipa, kwa sababu watu wengi meno yakiuma ndo wanaenda kumwona daktari, si lakini hawafuati ule ushauri wa kumwona daktari at least mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo sasa hivi tunaratibu haya maonesho ambayo yameshakuwa endorsed na wizara tofauti tofauti kama Wizara ya Afya, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya Ofisi ya Rais TAMISEMI na pia Wizara ya Viwanda na Biashara. Na lengo kubwa la hii maonesho haya ni kuunga mkono serikali kwenye Kutokomeza magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hii tamasha letu litakuwepo siku ya tarehe 30 na 31 Mei pale Mlimani City. Tutaleta wadau mbalimbali wa kinywa na meno kuanzia watu policy makers, dental manufacturers, clinics za meno, wanaitwaje wale insurances mbalimbali. Kwa hiyo pia tuna expect kuleta wadau mbalimbali pia kutoka nje za nchi. Kwa hiyo pia tunategemea watu wengi kuja hapo kujifunza umuhimu wa kinywa na meno, lakini hata kwa maclinic na madaktari ni opportunity nzuri ya wao kuja kununua vifaa kwa bei rahisi na pia kuweza kujifunza na kuungana tu pamoja kuweza ku raise awareness kuhusiana na afya ya kinywa na meno.
Sawa sawa. Daktari, tumezungumza hapa, umesema tokea mtoto anavyozaliwa ili gamba gumu linaendelea kuwa gumu. Kuna wale watoto ambao tumeshuhudia, hata mimi pia nimeshuhudia baadhi ya watoto wakiwa wameugua kwa muda mrefu, wanatumia dawa nyingi. Nilifika nikamkuta huyu mtoto mbona meno yamekatika? Yamekatika kabisa yake madogo. Mwingine na pia mengine yaliyobaki ni ya rangi ya brown. Akaniambia sababu anatumia dawa nyingi, anakunywa dawa kila siku. Kuna uhusiano gani hapa na mtoto huyu anasaidikaje?
Okay. Mtoto mdogo mara nyingi huwa anatumia dawa za maji. Sawa. Na watoto huwa hawapendi dawa na hakuna mtu anayependa dawa. Sasa zile dawa huwa zinawekwa flavor. Moja kati ya content ya zile na kuongeza ladha ni sukari. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo tunakutana nayo. Kwa mtu anapotumia dawa zile kwa muda mrefu inapelekea hayo meno yake fanya nini? Kutoboka. Kwa wataalamu wanaita rampant caries, yani meno mengi yanaoza kwa wakati mmoja. Sasa hatutaki kumzuia mtoto aache kutumia dawa, afya yake endelee, lakini vile vile afya ya kinywa na meno ni muhimu vile vile. Sasa nini kifanyike? Mara nyingi huwa tunashauri kwamba baada ya kunywa zile dawa za nini suspension au kimiminika, inatakiwa asukutue na maji. Lakini mtoto akishakuwa na shida kama hiyo, sasa ndo inabidi aje hospitali. Sawa, kwa sababu kwenye upande wa afya ya kinywa na meno tunasema tunatoa individualized care. Yaani tunakupa matibabu kutokana na changamoto yako uliyokuja. Kwa hiyo ningeshauri mtoto ambaye ana tatizo kama hili afike hospitali. Kwa hiyo pale akifika baada ya
Inatibika? Au kuna umri akifika inakuwa ndio basi?
kwenye meno ya watoto, mtoto kwa sababu binadamu kwa kawaida anakuwa na seti mbili za meno. Ana yale meno ya utotoni ambayo wanaita baby teeth au milk teeth na ya meno ya ukubwani. Kwa mara nyingi wanaotumia dawa hizo za vimiminika wanakuwa na yale meno ambayo tunasema ni baby teeth, ambayo mara nyingi baada yake kuanzia miaka 5 6 huwa inaanza kutoka. Lakini sasa hii safari sasa toka hiyo miezi 6 inapotoka jino la kwanza hadi kufikia miaka 5, inatakiwa tuhakikishe huyo mtoto anakula bila maumivu, kwa sababu moja kati ya kitu kinachoathiri zaidi meno akitoboka ni maumivu. Kwa hiyo tunatakiwa tumsaidie awe anakula bila maumivu na yale meno yasitoke mapema, kwa sababu itabidi akae pale ili atunze nafasi kwa yale meno ya ukubwani. Kwa hiyo itabidi aje hospitali, matibabu yapo, anaweza yakazibwa. Sawa. Mara nyingi ni kuzibwa, au wengine kama nilivyoeleza hapo awali kwamba kama anakuwa na upungufu wa madini ya fluoride, inaweza kumsaidia kwa kufanya professional kupaka haya madini ya fluoride.
Ndio. Na dokta, utueleze, kuna watu ambao wanatokea labda kanda fulani au mazingira fulani, meno yao yanakuwa na rangi tofauti na wengine. Hiyo nayo ina uhusiano na fluoride ama iko vipi?
Ya, ni kweli. Maeneo kama Arusha, Manyara, baadhi ya maeneo ya Singida, yale maeneo maji wanayotumia yanakuwa na kiwango kikubwa cha madini yani ya fluoride. Hiyo ndio inapelekea ile hali ambayo wako wanayo.
Kwa hiyo fluoride haipaswi kuzidi.
Yeah, fluoride ni muhimu lakini inatakiwa itumike kwa kiwango maalum, sawa. Kwa hiyo kwenye dawa za meno kwa wataalamu wanasema kuna kiwango, ukisoma zile content takiwa uangalie inakuwa 1000 to 1500 parts per million. Lakini dawa za meno ziko age specific, nasema katika kila kundi la umri wa watoto, watu wazima wana dawa zao za meno. Si sahihi mtoto mdogo kutumia dawa ya meno ambayo mimi naitumia.
Sasa sisi huku majumbani, yani ni dawa moja mnatumia ya mtoto hadi babu.
Dawa moja tunatumia wote.
Sasa hapo ndo changamoto.
Mbona hawachori watoto?
Nashukuru kwa
Yaani ingekuwa dawa za meno wanamchora mtoto, Ya mtoto.
Wanamchora mtoto. Kumbe kuna dawa za watoto. Mambo ya kitaalamu sana.
yeah. Sasa
Wanaotengeneza dawa za meno hawatufanyii fair.
hapana, hizo labda ni watu ambao wanatuzunguka, lakini labda kuanzia leo niwahakikishie kwamba dawa zipo za watoto age specific. Ndio kumwambia mtoto wangu mimi ana umri wa miaka 2 hadi miaka 6, miaka 6 hadi 9, zipo dawa. Sawa, kwa sababu uhitaji wa madini ya fluoride kwa mtoto na mtu mzima unatofautiana. Sawa. Na katika kupiga mswaki mtoto vile vile kuanzia umri wa miaka Mtoto kwani swali la msingi linakuwa ni wakati gani ni sahihi wa kuanza kupiga mswaki?
Mpaka akianza kufanya sikia, napiga mswaki.
Sawa. Wengi ndio tunakimbilia, lakini tunashauri toka ile siku ameota jino lake la kwanza, sawa, mtoto anapaswa kupiga mswaki, kupigishwa mswaki, sawa. Kwa hiyo kuanzia ile miezi 6 pale anapoanza kuota hadi anapofikisha umri wa miaka 5 anapigishwa mswaki. Sasa ikifika tu ameanza baby class, unampa mwenyewe apige mswaki. Kinachotokea mtoto anakuwa hasafishi meno yake, anaenjoy tu ile dawa ya meno alafu hasafishi meno, sawa. Kwa hiyo miaka pale hiyo miezi 6 hadi miaka 5 anatakiwa apigishwe mswaki. Miaka 5 hadi 9 anatakiwa apige mswaki chini ya uangalizi, sawa. Itabidi unamwangalia kuhakikisha kwamba amepiga mswaki meno yake.
Okay.
Sawa. Kwa hiyo unaenda unataja umri wa mtoto wako, unapewa dawa yake ya meno.
Sasa hawa watu ambapo kwenye maeneo fluoride imezidi wanapaswa kufanya nini ili waepuke madhara ya fluoride kuwa na kiwango kikubwa?
Okay. Sasa hivi serikali imehakikisha kwamba hadi vijijini maji ya bomba yanakuwa yamefika. Kwa hiyo nawashauri katika shughuli zao kama kupika, kunywa, wahakikishe wanatumia maji ya bomba, kwa sababu katika maji ya bomba kuna kiwango ambacho tunasema kiko calculated, yani kiko sahihi kwa ajili ya matumizi yake.
Ukichemsha haya mtoni fluoride haiishi.
Hapana, hapana, hapana,
Haiwezekani. Kweli?
Fluoride kwenye kuchemka hadi na yenyewe haichemki.
Haichemki.
haichemke.
Ipo.
Ipo pale.
Kelly, tueleze sasa, kwa sisi wananchi wa kawaida tukifika tutapata huduma gani? Mnatarajia kutoa huduma gani?
Okay, kwenye siku hizo mbili nilizotaja za tarehe 30 na 31 Mei, jamii inaweza kuja kujifunza kama hivyo matumizi ya dawa za mswaki, na kama hivyo unavyosema watu wengi hawajui kama kuna dawa za mswaki za watoto na wakubwa. Kwa hiyo pia tutafanya free dental check-up kwa jamii. Hii ni tu kwa sababu wao kupata kuwapatia ile experience ya wao kumuona daktari na kuelezea matatizo yao. Lakini hatutofanya huduma, lakini tutafanya ile dental check-up pia.
Na kwa tutapima bure.
Tutapima bure kabisa, hamna malipo yoyote.
Sawa sawa. Na tunavyomalizia sasa, daktari, tueleze, kuna mtu anasema bwana, we mtoto usipende kula nyama sana, meno yataharibika. Tueleze baadhi ya vyakula ambavyo ndivyo vinaharibu meno.
Okay. Kwanza ni nyama?
Nyama kweli inaharibu meno?
Hapana, hapana, hapana.
Ah, basi nyama tiki.
Hapana.
Usidanganyike, nyama haiharibu meno.
Yaani hakikisha unasikiliza wataalamu. Kuna wale watu mtaani yani wao ni mawakili, ni madaktari, yani kila kitu.
Okay. Okay, nyama ni muhimu kwa sababu inatupa kiwango kikubwa sana cha protini, sawa. Vyakula ambavyo vinapelekea kutoboka kwa meno ni matumizi ya vyakula vya sukari, sawa. Lakini vile vile ndo kama nilivyoeleza hapo awali, kutopiga mswaki vizuri, lakini vile vile natakiwa kumuona daktari wa meno kila baada ya miezi 6. Sasa hapa naomba nifafanue kidogo juu ya matumizi ya vyakula vya sukari. Tusije tukagombana na makampuni ambayo yanazalisha vitu kama soda, keki. Kasema madaktari wa meno namna gani, sisi tunawahitaji kwa sababu wao wanatusaidia katika shughuli zetu mbalimbali. Kuna namna, hatukatazi watu kutumia vyakula vyenye sukari, lakini kuna namna sahihi ambayo unapaswa kutumia hivyo vyakula vya sukari ambayo itasababisha meno yako yasitoboke. Ya kwanza, kufanya vyakula vya sukari kama sehemu ya mlo kamili. Yaani kwamba baada ya kula mnapata pale vyakula sukari kama keki, wazungu wanaita dessert, kitu kama hicho, au Kiswahili wanaita kitandamlo. Baada ya kula mnahakikisha anapata sukari. Au kuwa na kitu siku moja tunasema family sugar day. Yaani siku ambayo nyinyi kama familia mnaamua leo ni siku ambayo tunakula vyakula vya sukari, kwa mfano Jumapili ya mwisho wa mwezi, kwamba hiyo siku sasa tutakaa kama familia, tutaleta keki pale, sawa, tutaweka soda pale, tutakunywa. Lakini kwenye matumizi ya vitu vyenye sukari vile kwenye soda, tuhakikishe mtoto anakunywa soda anamaliza. Kitu kinachopelekea meno kutoboka sio kiwango gani cha sukari umekula, lakini ni mara ngapi meno yako yamekutana na kitu cha sukari, sawa. Kwa hiyo zile namba ambayo meno yako yamekutana na sukari zikizidi kuanzia 3, 4, 5, tunasema huyo mtu ana nafasi kubwa ya meno yake kutoboka. Hii inatokeaje? Mtoto unapomnunulia soda, anakunywa kidogo anaenda kucheza, hiyo ni mara moja. Anakunywa kidogo anaenda. Kwa hiyo wewe mzazi una jukumu la kumsimamia kuhakikisha anakunywa anamaliza. Sawa.
Kwa hiyo anaweza ukanywa soda moja na akanywa soda moja mara nyingi nyingi akaathirika yeye.
Yeah, wewe kunywa mara nyingi nyingi soda hiyo hiyo moja, huyu ana nafasi kubwa sana ya meno yake kutoboka.
Asante sana dokta.
Sawa.
Naona muda wetu nao umetutupa mkono. Kuna watu wanasema mtoto akilala ana maziwa mdomoni yanachangia kuharibu.
Ya. Hiyo ni mada pana. Kuna tabia za unyonyeshaji ambazo vile vile zinapelekea meno kutoboka.
Mojawapo ni hiyo. Wazungu wanasema, Kiingereza wanasema use of breast to induce sleep, kwamba mtoto unamnyonyesha ili alale. Mtoto unapomnyonyesha ili alale, manake kuna maziwa yanabakia kinywani mwake, yale ambayo hayatayameza, ukijumlisha na bakteria ambao wapo kwenye kinywa chake wanatengeneza asidi ambayo hii inapelekea kutoboka meno. Sawa. Lakini hii kama alivyoongea hapa kwenye Tanzania Dental Expo tutatoa ufafanuzi zaidi, kwa sababu kunakuwa na mkanganyiko. Sasa kama maziwa yanaozesha meno, mimi sitaki mtoto wangu meno yaoze, kwa hiyo nisimnyonyeshe? Hapana, lakini kuna namna sahihi ya kumnyonyesha. Tusitumie chuchu kusababisha mtoto alale, kwa sababu inatakiwa tunashauri mama akiwa ananyonyesha au amempakata mtoto akiwa ameamka anamnyonyesha na kuhakikisha yale maziwa yote ameyameza, alafu alale.
Asante sana.
Asante.